Kibao ambacho kinatufungulia jopo la kaunti na pia vile vile tunaanza mdahalo wetu na mapema kwa sababu tuko naye Seneta Stewart Madzayo, seneta wa kaunti ya Kilifi ambaye pia vile vile ni naibu kiongozi wa wachache katika bunge la Senate.
Naibu kiongozi ni kiongozi.
Kiongozi wa wachache katika bunge la Senate.
Ili gossip la gossip.
Tutakuwa tunazungumza masuala mengi zaidi, msikilizaji, hapa ndani ya studio, ikiwemo hali halisi sasa hivi iliyopo katika taifa hili la Kenya, alafu pia vile vile tutakuwa tunaangazia ni jana tu kinara wao wa muungano wa Azimio alikuwa amesema ya kwamba baada tu ya mwezi wa Ramadhani tutakuwa tunarudi maandamano, licha ya kwamba mazungumzo yatakuwa yanaendelea kati ya upande wa upinzani alafu pia vile vile upande wa serikali.
Hiyo watu wa pwani mko na shida sana. Kila siku sisi na naibu hapa.
Ni masuala mengi ambayo tutakuwa tunayagusia, masuala ya maendeleo pia vile vile kama taifa tutakuwa tunayaangazia hapa ndani ya studio. Baadaye nitakuwa nafungulia laini zangu za simu ambazo ziko wazi ambazo ni 07 22479800 au 0733579800. Hizo ndo nambari ambazo tutakuwa nazifungulia baadaye, lakini kwa sasa tayari ashafika Seneta Stewart Madzayo ndani ya studio. Tutakuwa tunaanza moja kwa moja. Unajua sisi ni Waafrika na hapa Afrika tunasema mgeni akishafika huwa hausubiri bwana. Alikuwa anatuambia, anatualika kwake, anasema twende tukachinje, iwe ni kuku iwe ni mbuzi. Sasa mgeni akifika saa 4 yule mbuzi anachinjwa saa 4. Mgeni akifika saa 3 kama ni kuku anachinjwa saa 3. Yani haina haja ya kusubiri kabisa. Kwa hivyo kama ashafika tayari, acha tuweze kumkaribisha ndani ya studio. Karibu sana katika studio zetu mheshimiwa, za Baraka FM Chanja Maswala. Karibu sana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naam.
Hali yako namna gani?
Alhamdulillah, nashukuru Mola.
Uko mzima?
Nashukuru Mola wangu.
Tunafurahia sana kuwa nawe katika studio na tunafurahia pia vile vile kwa mahojiano, kuwa nawe katika mahojiano yetu ya siku ya leo.
Mimi zaidi.
Labda uweze kusalimia msikilizaji kule nje na umkaribishe katika gumzo la leo.
Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum, nawatakia saumu makbul. Na ndugu zangu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe.
Naam.
Naam.
Alright. Karibu sana. Labda tukianza tu moja kwa moja na ni swali ambalo tulikuwa tunaongeza hapa off mic. Sijui mshalipwa sasa hivi mheshimiwa?
Oh, wataka kujua habari ya serikali vile ilivyo, sio?
Kwa sababu serikali yenyewe ilikiri ya kwamba ina changamoto kulipa wafanyakazi wake na mdahalo ambao wengi wamekuwa wanauzungumzia.
Ama sema. Ndio.
Sasa sijui kiupande wenu nyinyi kama waheshimiwa wafanyakazi wa serikali, notification mshaipata?
Mimi ni mfanyikazi wa umma, si mfanyikazi wa serikali. Mfanyikazi wa umma.
Wa umma. Aha.
Umma wa Kilifi ulionichagua mimi, Kilifi County, ndio nawafanyia kazi ndani ya bunge la Senate.
Aha.
Naam. Na kama ni mambo ya mshahara huo, ni kwamba watu washalipwa, na walipwa, wengine walipwa jana, wengine pengine wamelipwa leo
Aha. Aha. Aha.
na kadhalika. Hii serikali haina pesa,
Haina pesa. Alright.
haina ndururu yani.
Tulifikaje hapa mheshimiwa? Labda tukianzia hapo, ikizingatia kwamba wewe ni mwanasiasa, uko na tajriba, umekuwa katika masuala ya uongozi, umekuwa katika siasa kwa muda sasa hivi.
Ndio.
Tulifikaje hapa tulipo kama taifa?
Kwa sababu ya uzembe wa ufisadi ulioko ndani ya serikali. Hakuna kufichana hapa, lazima tuelezane ukweli kabisa.
Serikali ya sasa.
Yes, kuna ufisadi wa hali ya juu sana, na ukitaka nikwambie nitakwambia. Hakuna kufichana hapa, wala hakuna kuogopana hata kidogo.
Kwa hivyo ufisadi ndio ulisababisha mpaka sasa hivi serikali iko na changamoto ya kulipa.
Umetanda vilivyo ya kulipa mishahara kulinganishana na zile pesa zilizoko, na wewe mwenyewe kama Mkenya unaweza kujua ya kwamba uzito wa kulipa mishahara, uzito wa serikali kutekeleza maswala ya chakula kilicho ghali hivi sasa. Kama nasema urongo niambie. Wewe chakula chako kiko rahisi, wewe onekana umenona kwanza. Manake chakula hivi sasa, ngoja nikwambie, labda familia yako ndio inakula vizuri, ikilala vizuri, uelewa?
Aha.
Lakini kuna walala hoi hivi sasa ambao wanalala na njaa. Kuanzia asubuhi baba ameamka, amekwenda kutafuta kazi ndani ya EPZ, amekwenda kutafuta kazi ndani ya makampuni, amekwenda kupiga magoti ndani ya matajiri, alipo pengine aliachishwa kazi kiholela, Amekwenda kuna pesa zake hajalipwa, amekwenda pale amepiga magoti alipwa pesa zake hajalipwa.
Alright.
Kuna wengine wamerauka kuanzia asubuhi wakwenda kusimama katika makampuni walipwe pesa kidogo ngaa zilizoko zilizobakia ama wanazodai.
Okay.
Pia makampuni yamekuwa na uzito wa kuwalipa kwa sababu pengine hakuna biashara, hakuna pesa zilizoingia, na utapata ya kwamba hao wamerudi nyumbani na kuangalia familia zao, na wakiangalia namna hii mtu hawezi kuwapatia watoto wake hata chakula cha kutia kwenye mdomo.
Okay. Na hii yote ni ufisadi wa ndani ya serikali, serikali ambayo imekuwa mamlakani kwa miezi 9, miezi 7 sasa hivi.
Uzembe kama nilivyokuambia. Yes, ambao imekuwa ndani ya serikali katika miezi 6, miezi 7 iliyokwisha.
Kwa hivyo kuna ufisadi serikalini. Ukiangalia upande huu wengine
Kwani hujui wewe?
wanasingizia Aha.
Hujui? Ngoja nikwambie basi. Kulikuwa na sababu za kuandika manaibu wa mawaziri, ambapo tulikuwa tayari tuko na baraza la mawaziri ndani ya serikali na tuko na ma PS, makatibu wa kudumu ndani ya serikali. Una haja kuandika wengine? Si ungoje kwanza, rekebisha mambo kwanza yanayohitajika ya muhimu ikiwa umeingia. You are told, wazungu wanakuambia once you get into a deep hole, the first rule, stop digging.
Stop digging.
Did they stop digging? Wananunulia mabibi zao magari ndani ya maofisi. Ama hujui? Nikwambie mimi?
Nataka
Nikwambie hiyo. Pia nataka nikwambie kuna kitita cha pesa kimepangwa 1.93 billion kununua, kutengeneza maofisi na kununua magari ya mabibi.
aha.
Ama hujui hiyo?
Lakini upande wa serikali unasema ya kwamba tuko mahali ambapo tuko sasa hivi kutokana na madeni ambayo yalikopwa na serikali iliyopita.
Ama wasikia kwangu? Serikali zote, ngoja nikwambie, hakuna serikali ambayo haina madeni. Serikali ya Kenyatta ilikuwa na madeni, ikamwachia Moi. Moi alikuwa na madeni, akamwachia Kibaki. Kibaki alikuwa na madeni, akamwachia Uhuru. Uhuru alikuwa na madeni. Sasa sijui amemwachia nani. Tuendelee.
Kwa hivyo haijasababishwa na yale madeni ya kwamba hata kile kidogo ambacho wanakusanya sasa hivi kama serikali ama kama taifa wanakitumia kulipa yale madeni. Ni kauli ya naibu rais mwenyewe aliweza kuzungumza, hata rais mwenyewe, ya kwamba zile fedha ambazo wako nazo wanalipa madeni, ndo maanake tuko mahali tupo.
Listen, kwanza usitaje kauli ya naibu bwana. Naibu hana kauli yoyote. And every time he opens up his mouth, let me tell you, Kenyans lose confidence in him. If you have not heard that, and I am telling you, even if you have not heard, and I'm telling you for the first time. Nakwambia kila akifungua kanwa lake anapoteza ufuasi ama usikizi. Hakuna mtu anamwamini.
Kwa hivyo serikali iliyopita inasingiziwa bure ya kwamba ilikopa madeni mengi ambayo pengine hata ile miradi haija.
Si watuambie kama ile serikali ingine ilikopa hivi, ikakopa hivi, ikakopa hivi. Kwa hiyo tuna upungufu wa pesa ndani ya serikali. Let me tell you, wacha nikwambie wazi. Kuanzia uhuru patikane, mimi nimeishi ndani ya hii nchi. Hii ni kwa mara ya kwanza nakwambia. Kwa watu wa ndani walioko ndani ya serikali kukosa mishahara. Siona watu hawajalipwa mishahara karibu miezi 3, miezi 4. Na pia vile vile kwa wabunge kukosa mishahara. Mpaka kuanza kulipwa tarehe hizi za 10, sijui tarehe za 11, tarehe 8, 9 kuendelea huku tunaanza ndio mishahara inaanza kuingia ndani. Na wamekubali. Na kila ukiwauliza wanakuambia serikali ya handshake. Kulikuwa na serikali ya handshake ama kulikuwa na serikali ya Uhuru Ruto? Nakuuliza wewe, serikali iliyokuwako ni ya Uhuru Ruto ama ilikuwa ni serikali ya handshake?
Kwa hivyo hizi ni lalama wanajaribu kulaumu kwa mtu ambaye hafai kulaumiwa.
Ni lalama kutapatapa. Let me tell you, wacha nikwambie, kiwa wewe umeoa mke bwana na wamjua alikuwa akitembea na fulani na fulani na fulani, si ushawajua?
Aha. Aha.
Yaani kwenda kumwoa yule mke. Ukimwoa yule mke unachukua majukumu yote, na wewe sasa uko kwenye kiwanja sasa na yule mke, fanya juhudi zako unazozielewa kama wewe ni bwana. Ukiwa saa amekupikia, kula vizuri. Ikifika kwenye kitanda kikuwekea, haya tandika sawa sawa. Wanaelewa? Sasa wewe kila siku ukifika jioni wewe wamuuliza, oh, yule alikuwa akifanya namna gani?
Aha.
Yeye alikuwa anishinda mimi katika maarifa. Oh, yule alikuwa vipi? Alikuwa mzuri kuliko mimi. Yule alikuwa kichana chana vipi?
Ama akinini mwenzako alifanya akamaliza akaenda, lakini mke akupenda wewe, mmeoana sasa, mmeanza safari ya kwenda mbele, endelea na mke, usiulize kule nyuma, oh yule wajua, kwa sababu bwana mimi siwezi kufanya hivi kwa sababu wajua nimechelewa kazini, sijui nini. Waanza visingizio time ambayo watakana sasa uwe wacheza boli, wewe waanza kusema visingizio sasa, oh yule Madzayo wajua kule Senate kule alipeleka hivi na hivi na hivi, mimi nakuhusikana nini?
Aha. Nataka nikurejeshe nyuma kidogo mheshimiwa. Kwa serikali umesema wanailaumu bure serikali iliyopita, lakini nakumbuka kuna wakati mpaka kulikuwa na hoja bungeni ya kuweza kuongeza kile kiwango cha serikali ambacho inaweza ikakopa. Hauoni ya kwamba hilo liliweza kuchangia kutumbukiza hili taifa katika madeni ambayo sasa hivi ndio tunakumbana nayo?
Hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho kinaweza kutumbukiza serikali katika pale tuko hivi sasa. Nimekuambia katika sheria za kibinadamu, sheria za kujiokoa maisha, ukianguka ndani ya kisima, kitu cha kwanza jua kuogelea. Kitu cha pili, kama kisima hicho kilikauka maji, basi usianze kuchimba ukatafuta kisima, ukatafuta maji unywe, alafu ndio upige kelele.
Aha.
Anza kufikiria mbinu za kutoka kwenye lile shimo. Sababu hizi za kwamba serikali ile ilikuwa hivi, serikali ile ilikuwa hivi, serikali ile ilikuwa ilituacha hivi. Mbona nikuulize, yule Moi alipochukua hatama hiyo uongozi hakuanza kusema hivyo, hatukusikia. Na si wa kwanza basi. Mke huyo huyo akaolewa na nani? Akaolewa na Kibaki.
Mhm.
Kibaki akaenda mpaka akaigeuza hii nchi kabisa, ikawa hata haina madeni, ikawa mtu akitaka kuchukua pesa benki, anaenda benki, anaketi pale, anaongea na manager, anapewa pesa kabla hata hajamaliza masaa mawili. Fungua akaunti yako, sema jina lako, fanya kila kitu. Maanake uchumi aliuleta mpaka ukawa bora. Yategemea uwezo na maarifa aliyonayo rais. Yeah. Kibaki akageuza nchi yake yote, akaifanya nchi ambayo itakuwa na faida. Mpaka wakati ukafika ya kwamba sasa mpaka watu wakawa wanaogopa, hata waheshimiwa wakawa wanaogopa sasa, manake madeni yamekuwa mengi. Kule ukitembea kwenye benki ukisema wewe ni mheshimiwa, wapewa pesa. Ukitembea ukisema mimi ni mwananchi nafanya kazi mahali fulani, ukionyesha payslip, ukionyesha mapato yako, wapewa pesa. Alipoondoka yeye akaja Uhuru. Uhuru amekuwa ameendelea na serikali, amefanya hivyo. Uhuru akiondoka, pakiti ya unga ilikuwa 100. Waelewa? Wanaelewa bwana? Maharagwe yalikuwa bei yake pia iko chini. Wanaelewa? Pojo, kila kitu kilikuwa, chakula kilikuwa kiko chini. Wakati serikali ya Uhuru na Ruto inaondoka kwenye mamlaka, vyakula ama maisha ya Wakenya yalikuwa chini sana.
Wakati wa serikali ya Uhuru hiyo
Kila Mkenya, yes, serikali ya Uhuru na yes, sasa asante sana.
na Ruto, sio ya handshake.
Sio sasa handshake, ulisikia baba alikuwa kwa mamlaka siku gani? Niambie wewe, mbona umenyamaza?
Lakini
Okay, let's go on.
alikuwa karibu sana na rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
Ndiyo, kuwa wewe kuwa karibu na mkeo ni makosa, ama kuwa karibu na rafiki yako mkionekana kila siku ni makosa?
Aha.
Sasa kuna shida gani? Utanichagulia rafiki? Huwezi kunichagulia rafiki, nitachagua rafiki yangu mimi.
Nataka nikulete nataka aha. Aha.
Kwa hiyo kama Uhuru alikuwa amedecide kwamba Raila ni rafiki yake, shida iko wapi?
Rafiki yake ni Raila. Kwa hivyo Raila hafai kulaumiwa kabisa na maovu yoyote.
Raila utamlaumu alikuwa kwenye mamlaka siku gani? Alitia saini wapi akichukua loan? Alienda kuomba hiyo loan wapi? Alienda kukopa hiyo loan wapi? Alienda kuongea habari ya serikali ya Kenya katika uwanja gani katika ulimwengu huu? Waliokuwa katika mamlaka wakati huo wako na wanajijua, na hao ndio wanaweza kueleza ni namna gani.
Aha. Aha. Okay. Nani alipora pesa?
Sikupora pesa, serikali walikuwa wakiendesha vipi, na mpaka walipokuwa wakiondoka ilikuwa mfuko wa unga ni 100.
Aha. Aha.
Hivi leo tunaanza kumuuliza yule bwana alikuwa akikufanya namna gani ikawa shilingi 100.
Alright.
Mimi ninakuja hapa Mbona unga umepanda juu? Mbona wauliza? Wewe kazi yako kuuliza mwenzako walikuwa wakifanya vipi. Wewe fanya sasa kazi yako bwana.
Sasa
Uko kwenye kiwanja sasa, uko peke yako, cheza boli linalotakana ucheze.
aha. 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 Nataka nikulete katika hii mikakati ambayo serikali ambayo imeweza kuweka sasa hivi. Ukiwasikiza serikali yenyewe inasema kwamba imeweka mikakati ya kuweza kupunguza gharama ya maisha. Rais mwenyewe amenukuliwa akisema kwamba miongoni, hata nadhani ni leo amesema kwamba mwezi ujao bei ya unga itakuwa inapungua. Ameweka mikakati mingine, ameleta mbolea, miongoni mwa ile mikakati ya kujaribu kupunguza gharama ya maisha kwa yule Mkenya wa kawaida. Kimtazamo wako Senator, unadhani ya kwamba hii mikakati ambayo imewekwa na serikali ya Kenya Kwanza sasa hivi itazaa matunda? Ni mikakati ambayo iko na uzito na Wakenya watapata nafuu katika gharama ya maisha?
Unajua, kwa upande ule niloketi mimi ni upande wa upinzani, na mimi nataka kukuambia kitu kimoja.
Aha.
Ukiongea uongo uko na wakati wake. Ukiongea nini uongo uko na wakati wake. Watu watakusikiza mara ya kwanza, watasema ni mkweli. Watakusikiza mara ya pili, watasema ni mkweli. Watakusikiza mara ya tatu, watasema hapana, mbona sasa muda unakwenda na sisi matumbo ndio haya, hakuna chakula, itakuwaje tuendelee kusikiza hivi eh? Watu wakaanza kusema kuna kasoro hapa. Wasikia? Walikuambia wakati lile Biblia akishasema yeye Mwenyezi Mungu nisaidie, likishuka chini hivi na nini, bei ya chakula itafanya nini?
Itakuwa imeshuka.
Itafanya nini?
Itashuka.
Itashuka,
Aha.
sivyo walivyosema? Ama hukusikia wewe? Ama mimi masikio yangu alisikia vibaya? Lakini kama alisikia vibaya, basi nataka kukwambia walisema Mungu nisaidie, na hiyo bei ya chakula wakati huo wataishukisha hapo hapo. Waanze kutangaza, waseme kuanzia leo sisi tulikuwa kwenye mamlaka tumesema bei ya hii na hii na hii na hii na hii itakuwa afueni kwa Mkenya, tumeregesha kiasi fulani.
Lakini
You understand what I'm saying? Yeah? And my role as a opposition is to tell you the truth, to remind you what you told the Kenyans you're going to do, and you have not done it.
Nataka nikuuliza.
Na ujue ukikopa ni deni, ukiahidi ni deni.
Aha.
Ama ujue Kiswahili hicho?
Nataka nikuulize swali.
Kiswahili cha kuambia ahadi ni nini?
Ahadi ni deni na ukishalipa ndio hivyo.
Bas. Sasa tukishasema, tumeshasema. Listen, watu wangu pia mimi ni wakati nikienda nikikampeni, ninawaahidi ya kwamba nitakwenda, nitapigana vilivyo, na nyinyi mtaona, nitaleta pesa nyumbani.
Aha. Aha.
Na mimi nataka kushukuru watu wangu bwana. Nawashukuru sana bwana.
Okay.
Mwenyezi Mungu awabariki sana. Maana wananiombea kila siku.
Okay.
Na wakati nikienda mimi nikifanya yale ninayoyaahidi kule chini
Lakini nataka nikuulize swali na hili swali mheshimiwa, nataka ulijibu honestly.
nayatimiza.
How do you think, what do you think, how long does it take kushukisha gharama ya maisha?
Kwani mimi naongea urongo hapo?
Serikali imekuwa mamlakani hata mwaka haujaisha mheshimiwa. Mnadhani ya kwamba pengine nyinyi kama mngelishinda, Raila sasa hivi angelikuwa pengine ndio rais sasa hivi, na hilo swala tutakuwa tunalikujia baadaye.
Oh. Ungeona the Garden of Eden hapa.
Hilo swala unadhani ya kwamba sasa hivi unga ungekuwa umeshuka?
Ungeona maajabu.
Honestly, ndani ya miezi kama 7,
Ungeona maajabu. Ungeona maajabu. Wewe mwenyewe mimi nakwambia ungeona maajabu. Mimi I'm telling you. Maanake mzee ako na goodwill ya ulimwengu mzima. Baba Raila Amolo Odinga ako.
lakini hata mwaka mmoja haujaisha, Seneta
It does not matter. It depends on you. Kibaki took over this government after 24 years of rule of who?
Moi.
Of Daniel Arap Moi. We had gone, there were no roads. Roads were bad. The economy was bad. Everything was so bad. The food was so high. You remember that. People were complaining. People cannot live. You could travel to Nairobi for 4 days. Hapa mpaka Nairobi, where we are now these days, ukiwa na ndege, you take hardly 1 hour, 45 minutes, you're in Nairobi. And if you have a car that runs you better, in another 5 hours, you're in Nairobi. Uondoke hapa saa 1, saa 5 ushafika Nairobi. Because the roads are good now. You remember during Moi's time, the roads were completely gone, finished.
This country did not have any roads.
Kwa hivyo
You can remember that. If you cannot remember, then let me remind you now that when Kibaki took over this government, we had no roads. Unasikia? And what happened to it? In 10 years, Kibaki brought all the roads. That's what I'm telling you. Now, these other people have come in.
It's less than a year.
You are all the time saying it's less than a year. But listen to me. If you are listening to me properly, utaelewa. Nakwambiaje, Kibaki alipochukua, uchumi ulikuwa uko katika hali mbaya sana. Barabara kulikuwa hakuna, bei ya kila kitu ilikuwa imekwenda juu. Unasikia? Hata watu walikuwa wamelalamika sana. Wakati huo. Na Kibaki alipochukua watu wote wakaona afueni, wakalia, wakasema yote yawezekana bila nani? Bila Moi. Unasikia? Kibaki alipochukua aligeuza barabara ya Mombasa ikaanza kutengenezwa saa hiyo hiyo, pesa ilitoa wapi? Barabara ya kwenda Thika ikatengezwa saa hiyo hiyo, pesa ilitoa wapi? Barabara ya kwenda mpaka Kisumu ikatengezwa wakati huo huo, barabara ilikuwa wapi? Barabara ya kwenda Busia ikatengezwa wakati huo huo, Namanga Road zikatengezwa wakati huo huo, Lunga Lunga Road ikatengezwa saa hiyo hiyo. Ikawa barabara sasa zinaanza, akaconcentrate na vile ambavyo alikuwa anaweza kujua yeye kama economist, akatumia akili yake kama kiongozi wa taifa na uhusiano wake na mataifa ya nje, akapata misaada mpaka ikawa sasa Kenya haina loan tena. Hata wewe ukienda ukichukua pesa, pesa tukawa tuko hapa ziko, kila kitu kilikuwa ndani. Kibaki hakuvuruta pesa kutoka nje. Kwani alitumia akili gani huyo? Nataka kukuuliza wewe, alitumia nini?
But it took him time.
Unaona Uhuru alipochukua kutoka kwa Kibaki, Uhuru alipochukua kwa Kibaki pia vile vile hakulalama. Maanake ukishachukua huwezi lalama, ndio nakwambia ukishafunga harusi, tukikupa wewe na mtoto wangu, wewe ukiwa mtoto wangu nikuoze mke, alafu kesho arudi hapo anaambia baba,
Mtoto wako ako na hivi na hivi na hivi.
yule mke nikimwambia ageuke hivi hawezi, sijui kwa basi naambia uliowajiwe wewe. Oh, mimi visababu vingi saa zote una visababu vimejaa tele.
All right.
You can't keep on blaming. Every time you are blaming that we took over from this government when it was broke, we took over from whatever we took over from, we took over from, we took over to...
Okay.
My friend,
Nataka tuweze kumalizia.
twasema ikiwa wewe huwezi kubaliana, huwezi toka, tuingie sisi tukuonyeshe hiyo kazi.
Okay. Nataka tuweze kumalizana na hili swala la serikali la kwamba imesota na kulalamika haya yote. What is the best way forward sasa hivi ambao mnaweza mka advise, ambao mnaweza mkashauri hii serikali ya kwamba chukueni hii njia hii na hii na hii ndo angalau maisha ya Wakenya yaweze kurudi chini?
Sikiza, hivi sasa kitu cha kwanza nataka kukuambia, ikiwa serikali inanisikiza, kitu cha kwanza wawache matumizi mabaya ya pesa. The government should stop unnecessary expenditure right now. Stop digging. Kitu cha pili, instead of handing this money to pay mortgages for CSs, to pay these luxury vehicles for CSs, to start these offices for CSs, to give them car grants for these CSs, to give them, I don't know, 40 million mortgages to buy whatever they want to buy, to give, stop it. Think about what you are going to say, how you are going to save this country. This country comes first before those luxuries.
Okay.
Now, you want to get your wife an office? Stop it. It's not necessary now. You want to spend 1.93 million billion to buy your wife a car or to buy your wife vehicles, government vehicles, and to pay them stipend as first ladies or second, I don't know how they are being described. Yeah? And to give them big offices and secretaries and those employees who are going to accompany that.
All right.
That is unnecessary expenditure.
Okay.
Do you understand? And there's several such kind of expenditures which are being done, which they should stop.
Okay.
That's my advice. If they can take my advice, my role here as an opposition is to give you an alternative way of how you are going to correct.
All right. Okay. All right. All right.
This is unnecessary expenditure and they should stop with immediate effect and now set their eyes on bringing back the economy.
All right. Asante sana.
The second point I want to tell you, ama point ya pili, wewe unafanya mpaka naongea Kizungu sasa. Na watu wangu pengine si wote wanaoniweza kunisikia, eh? Nataka kukuambia kitu cha pili, serikali baada ya kuzuia mambo ya
Subsidies.
kwanza, ngoja kwanza, mambo ya kuzuia kutumia pesa za umma kiholela, kama katika majambo mawili haya niliokuambia, kuweza kuchagua hawa manaibu, alafu pia vile vile kuweka mabibi zao ndani ya maofisi na kuwatengezea maofisi makubwa makubwa na kuandika masekretari huko na kuandika vijana wa kutoka kwao wengi, yani na nani na security na kila kitu na kila kitu. Hao wote wanatumia hundi la pesa, wasikia? Na pamoja na hawa ma CSS pia kuandikwa, wametumia mahundi ya pesa kufanya namna hiyo, unasikia?
Okay.
Hiyo wawache kando.
Okay.
Alafu ya pili sasa, lazima waangalie jinsi wataweza kuchukua pesa katika upande ule wa KRA. Maanake kumekuwa na ufujaji mkubwa, watu wameogopa hivi sasa, kila mtu anaweka pesa zake, hakuna anayetaka kulipa kodi. Wa encourage wa Kenya, wawapatie ile tunaita confidence, moyo ule kwamba hii ni nchi yetu ya Kenya, na ukilipa ushuru, ule ushuru wako utaweza kukupatia barabara nzuri, utaweza kukuletea hali ya chakula pengine kiwe kisawasawa, na waangalie vile wanaweza kufanya hali yao ya kuimprove huu uchumi wa nchi ama kufanya uchumi uje juu, ili hii subsidy, hii pesa ya subsidy ing'olewe kutoka katika kitita cha pesa ambacho kinachukuliwa na KRA, na ni pesa nyingi tunajua kinachochukuliwa, na alafu kuwe na ile taaluma ya kwamba wanaweza kuja wakaambia wananchi kwa imani ya kwamba sisi, sikizeni, lipeni kodi ili nchi yetu iweze kuendelea vizuri.
Okay. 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 All right.
Na ukipata hiyo pesa sasa, waangalie ni kiasi gani kinachotakikana, wakae chini na wale watu wenye makampuni makubwa makubwa haya yanayotengeza mahindi. Kitu cha kwanza, kila Mkenya anakula mahindi. Waanze kuangalia jinsia bei ya unga inaweza kurudi chini. Kila Mkenya hapa saizi akiamka asubuhi analia unga, kwa sababu unga umekuwa bei yake iko ghali sana, hakuna mtu anaweza kupata hiyo unga.
All right.
Kwa hiyo tunasema bei ya vyakula, bei ya chakula irudi chini, ili aweze pia kuongea bei ya maisha ya Mkenya anayoishi ndani ya Kenya yake irudi chini.
Okay. All right. Ili iweze kurudi chini pia vile vile. All right.
Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho mimi naweza kuadvise serikali hii iweze kufanya, na wakifanya hivyo mimi nitakuwa sina shida nao.
Okay. Okay. All right. Aha. Asante sana msikilizaji, ni seneta wa kaunti ya Kilifi Stewart Madzayo. Tunazungumza naye hapa katika masuala mengi zaidi. Iwapo una swali lolote ungetaka kuweza kumuuliza, ukienda pale Facebook tuko live pale, alafu pia unaweza kututegea kupitia maeneo ya Malindi kule na viunga vyake 99.3, Mombasa hapa na viunga vyake 95.5. Uliza swali lako iwapo una swali lolote ile unataka kumuuliza Senator Madzayo, basi nambari zetu ziko wazi 0748312175 ndio nambari ya rafa ambayo tuna.